Mheshimiwa Mwenyekiti, tarehe 7 Disemba mwaka 2020, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kiongozi wetu Majaliwa Kassim Majaliwa, kwa uzalendo, kwa kutanguliza maslahi mapana ya taifa, alitoa maelekezo kwa kuangalia namna gani Watanzania walipita katika msukosuko mkubwa ambao ulipelekea kupanda kwa bei kubwa ya bidhaa katika taifa letu, ikiwemo bidhaa ya simenti na bidhaa zingine. Tarehe 7 Desemba Waziri Mkuu alitoa maagizo ya kufanyika kwa stadi ambayo ingeweza kuleta majibu katika taifa letu. Kwa nini Watanzania wamepata badeni kubwa katika sekta ya ujenzi? Kwa sababu ya kupanda kwa bei ya simenti katika taifa letu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nikupe taarifa. Fair Competition Act namba 8 ya mwaka 2003 Section 5(1) imeeleza namna gani kampuni inaweza kuwa na market share katika taifa letu katika uwekezaji wa aina yoyote katika nchi yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nikupe taarifa. Hata ninapozungumza hapa, aliyekuwa waziri wa wakati huo Profesa Kitila Mkumbo, ninakupongeza kwa sababu wewe pia ulitanguliza mbele maslahi ya nchi, na nina imani hata mwalimu wangu aliyenifundisha Mzumbe University, Mwalimu Ashatu, akipewa na yeye maelezo mazuri atakwenda kuyatanguliza maslahi mbele ya nchi. Wataweza kuzishauri mamlaka za nchi kuhakikisha ya kwamba maslahi ya Watanzania, maslahi ya walipa kodi yanalindwa dhidi ya makatel ya kijambazi yanayochukua nafasi katika taifa letu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nikwambie stadi iliyofanywa na vijana wazalendo wa Kitanzania waliosomeshwa na kodi za walala hoi wa Kitanzania, stadi imeonyesha miunganiko ambayo Twiga Cement waliokuwa wanataka kumnunua Tanga Cement. Jambo la kwanza, stadi zinaonyesha ilikuwa inakwenda kuviolate Fair Competition Act namba 8 ya mwaka 2003 section 5(1) iliyopitishwa na bunge hili tukufu kwa ajili ya kumlinda mwananchi mlalahoi kule mtaani. Hapa tunapozungumza, Mheshimiwa Mwenyekiti, stadi imeonyesha gharama ya kutengeneza na kuzalisha mfuko mmoja wa simenti kwenye taifa hili la Tanzania it's only 5,000 na shilingi 700, 5,700. Gharama ya kuzalisha mfuko mmoja wa simenti ni shilingi 5,700. Kampuni ikiachwa ikauza kwa faida, bei ya simenti kwenye taifa letu, hakuna namna bei ya simenti inaweza ikazidi shilingi 8,700 na shilingi 9,000. Lakini nini kinafanyika, Mheshimiwa Mwenyekiti? Makampuni haya ya uzalishaji wa simenti, study zinaonyesha yanafanya kitu kinaitwa cartels zilizozungumzwa katika Fair Competition Act ambayo imepitishwa na bunge hili. Na ninataka nikupe taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti, cartel hizi tunazozizungumza, nataka niwaambieni, na ndio maana wabunge nataka niwashawishi, mna kazi kubwa sana kumwombea rais na waziri mkuu huyu na mawaziri, ili wawe na moyo wa kizalendo wa kufanya maamuzi ya kizalendo. Mambo haya wanapambana na watu matajiri wakubwa, watu wenye fedha. Vita hii bila kumtanguliza Mungu, taifa hili wa Tanzania watakuwa wanageuka kushoto wanapigwa, wanageuka kulia wanapigwa. Miradi ya serikali, rais juzi amelalamika, anasema engineer estimate zinakuwa kubwa. Miongoni mwa vyanzo vinavyopelekea nchi yetu inapata hasara ni kwenye stadi kama hizi. Hapa ninapozungumza, Umoja wa Wazalisha Simenti wa Afrika Mashariki kwa stadi, Mheshimiwa Mwenyekiti, wamegundulika wanakaa vikao, wanafanya market allocation, wanapanga bei za simenti. Na ninataka nikwambie hata bunge hili kuna wakati tunakuja tunapitisha vitu hapa, maskini ya Mungu, bila kuelewa. Hapa ninapozungumza, research inaonyesha ukuaji wa sekta ya ujenzi umekuwa kwa asilimia 13, lakini nenda kwenye viwanda, uzalishaji wa simenti umeongezeka only kwa 3%, na hiyo pasenti inayozungumza asilimia 3 kwa asilimia 13 ambayo Sekta inakuwa, viwanda vimezalisha 3%, lakini capacity yake vinatakiwa vizalishe 50%. Na tulichokifanya kibaya zaidi, tumekwenda tukapandisha bei ya importation ya simenti kutoka 25% mpaka 35%. Tunamlinda nani wakati wazalishaji wa ndani only wanazalisha 3% ya maximum capacity ya uzalishaji wa viwanda? Mheshimiwa Mwenyekiti, mambo haya yanaumiza sana. Kwa mtu yoyote mzalendo anayelipenda taifa lake hawezi kunyamaza akaacha kuzungumza mambo haya yanayofanyika kwenye taifa hili. Hapa tunapozungumza simenti inauzwa 18,000. Study zimefanywa na watoto wetu wa Kitanzania waliosoma kwa kodi zetu. Study inaonyesha zote hizi zimefanyika na ni makatel. Leo hapa ukimuuliza waziri mkuu hii ripoti toka taarifa imesemekana ripoti ifanyike, hii ripoti haijawahi kuwekwa hadharani. It has never been published in the public. Umma uweze kuona namna gani viwanda vya simenti vimetengeneza makatel kwa kushirikiana na wasambazaji, kwa kushirikiana na wafanyabiashara kuwaibia Watanzania. Nataka niseme neno moja, kama Bwana Mungu wetu aishivyo, wabunge wazalendo hatutanyamazishwa kusema mambo yanayowaumiza Watanzania, mambo yanayoumiza watu wetu katika sekta nzima ya uzalishaji. Na hii inapelekea serikali yetu inatekeleza grand project, miradi ya SGR, mamiradi ya barabara, mamiradi ya ujenzi. Gharama za ujenzi zinakuwa kubwa. Nani wa kulihurumia hili taifa na kuwa na ujasiri wa kuyasema haya na kuriski maisha yake? Nani wa kuwa na huo ujasiri? Leo tunazungumza hapa, ninajua hayo makateli kule yananisikiliza, yataanza kutengeneza hata njama, wanafanya hata njama kwa wakati mwingine kusilence kila sauti itakayosimama kuwatetea Watanzania. Leo tunazungumza hapa, study imefanywa na hawa vijana, na ninakuomba waziri wangu mkuu Kassim Majaliwa, kwa uzalendo ule ule ulioufanya kaka yangu wa kuagiza study ifanyike, tumia uzalendo ule ule tena, itisha ripoti hii, mtakuja kuniambia serikali tukiamua kuwa serious, haifiki mwezi wa 6 hapa, bei ya saruji inapaswa kuwa chini ya shilingi 9,000 kuwasaidia Watanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo la pili Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba nizungumze. Tumezungumza hapa kuhusiana na mambo ya kulinda maadili ya taifa. Nchi hii Mheshimiwa Mwenyekiti haiwezi kuwa na prosperity kama tutaacha kulinda tunu za maadili ya kitaifa hili. Hii nchi yetu ni nchi iliyopata uhuru, na sababu kubwa ya Mwalimu Nyerere kupigania uhuru wa taifa hili ilikuwa taifa liwe huru, liweze kulinda misingi yake iliyopelekea taifa hili kuheshimiwa nyakati zote toka taifa hili limepata uhuru. Ninatoa wito Mheshimiwa Mwenyekiti, bunge letu kama chombo cha kutunga sheria na kusimamia serikali, ninatoa wito kwa mahakama zetu za taifa hili, ninatoa wito kwa viongozi wa dini zote. Mimi katika Biblia, katika imani yangu, neno la Mungu linasema Mungu wetu huwa hadhihakiwi, na neno la Mungu katika kitabu kitakatifu Biblia linasema Mungu wetu huwa sio Mungu wa kujaribiwa, kwa sababu yeye ni Mungu mwenye uwezo na mamlaka. Ninatoa wito kwa serikali, kwa sababu hata haya ma NGO tumeyoyaona ambayo yanasababisha kuharibu maadili ya watoto, ukiangalia yamesajiliwa na serikali yetu hii hii ambayo tunazungumza. Tunawezaje tukasema tunalinda hizi haki za watoto kama tutashindwa serikali kuhakikisha kwamba tunajenga platform na mazingira ambayo yatampa Mungu heshima na tutampa Mungu wetu utukufu ili taifa letu liendelee kubarikiwa? Ninatoa wito kwa serikali, ninawaomba sana, lindeni vizazi vyetu, walindeni watoto wetu wa Kitanzania kwa kuhakikisha kwamba jambo lolote ambalo litakuja kukontravini na misingi ya taifa hili inakwenda kudhibitiwa kwa maslahi ya nchi yetu. La mwisho mwenyekiti, kama utaniruhusu, la mwisho.
Asante sana, asante, asante sana mheshimiwa, asante sana kwa mchango wako.